Inasikitisha sana kuona mtu anaona vitendo vya ukatili na anakaa kimya mpaka vifo vinatokea. Wewe ni katili zaidi.
Unakuta mtu anafanyiwa ukatili mpaka anauawa, ndo unasikia majirani wanasema na kushuhudia na watu wanaomzunguka wakiwepo ndugu wa karibu, ya kwamba tulikuwa tunasikia huyu mtu akipigwa mara kwa mara na hawakutoa taarifa mwanzoni. Unakuta taarifa hizi zinatolewa wakati mtu tayari ameshafariki. Hiyo hali sio sawa katika jamii.
Kupiga picha tendo la kikatili, wewe ni katili zaidi. Inatakiwa kutoa taarifa.
Unaposhuhudia kuna ukatili wa kijinsia unaendelea, halafu unakuwa uko bize kurekodi na kurusha, kwa kweli unakuwa hausaidii.
Ushirikiano wa polisi na waathirika wa vitendo vya ukatili ukoje?
Mara nyingi watu wamekuwa wanafanyiwa ukatili wa kijinsia lakini hawatoi taarifa katika vyombo maalum kama sisi, wanaishia katika ngazi ya familia. Kwa hiyo tunashauri na kuwaomba mara inapotokea ukatili wa kijinsia mtu atoe taarifa kwenye vyombo muhimu vinavyohusika.
Mdada wa kazi sio jina, huo ni ukatili. Mtambulishe kwa heshima na kwa jina lake.
Kwa hiyo si ajabu hata anapotembelea mgeni nyumbani, mama mwenye nyumba anatambulisha, ni watoto wangu, lese huyu ni Joni, huyu ni Aisha, huyu ni Juma na huyu ni dada wa kazi. Nadhani yale ni mambo ambayo hayaleti picha nzuri kwa yule dada ambaye anakuwepo pale nyumbani. Unaweza tu kumtambulisha, wote ni watoto wangu au ni binti yangu, basi ikawa inaleta picha nzuri na kuhakikisha kwamba yule mtu haoni ile inferiority kwamba ameitwa kama dada wa kazi. Wengine sisi wenyewe tunasahau ambao ni wazazi, tunapoagiza dada wa kutusaidia, tena tunasema naomba uniletee dada ambaye ni mdogo, ana umri mdogo. Unasahau kwamba yule naye anahitaji elimu kama ambavyo mtoto wako anahitaji haki hiyo.